Trending tabu ni video hizo za Simba ambazo amezishare mwenyewe kabisa kwa ukurasa wake wa Instagram akiwa na mrembo ambaye siku kadhaa zilizopita alitajwa kuwa kwenye mapenzi mazito sana na Jux, kabla Jux hajampiga na kitu kizito kichwani kwa kuwa na Huddah Monroe mrembo kutoka 254 nchini Kenya. Yes, before Huddah aje Tanzania na kuonekana na Jux kwenye mahaba mazito, Jux alikuwa kwenye mapenzi na huyo mrembo na walitrendi kinomanoma, watu wakawa wanamwambia Jux finally amepata better replacement ya Vanessa. Wakimsifia mrembo ana shepo mzuri mashallah, na wengine wakimuhusia kwamba simuachi huyo mrembo, lakini ghafla ghafla hatukujua ni nini kilitokea, maana mrembo ghafla tu aliposti likopa ambalo limevunjika moyo. Watu wakaanza kuhoji Jux kafanya nini na nini na nini, lakini Jux akashare tu ujumbe kwa Insta story yake akisema simwachi. So wengi wakasema labda ana akili hatomwacha mrembo, lakini kumbe bana ilikuwa ni ngoma ambaye ameifanya na bibie Huddah Monroe, na saizi wanaonekana pamoja sana wakihang out, mabusu hapa na pale, romantic picture videos zimekuwa zikifanya mastori ya hapa na pale. Na anyway, hayo sio yaliyoleta hapa. Nimekuja kuzungumzia hiyo video ya Diamond Platnumz ambayo ameshare kwa Insta story yake akiwa Dubai, anaponda raha za hapa na pale. So watu wengi sana kwa social media wanaizungumzia wakikili Diamond Platnumz anafanya kufuru kipande hiko, lakini pia kubwa zaidi katika yote anapewa pole Zuhura Othman, binti wa mzee Kopa. Zuhura anapewa pole kwa sababu amejiweka mzima mzima kwa Simba, alafu Simba ndo huyo bado hana hata mpango wa kutulia. So leo watu wanamwimbia Zuchu kwamba walisema yeye ni kicheche kweli, ila inatuhusu nini? Sasa Diamond Platnumz kama design fulani kaanza kumwonyeshea kwa uwazi kabisa, na wengi wanampa pole Zuhura wakidai kwamba sasa muda wake wa kuanza kuyaona maumivu ya mapenzi ya Simba unanukia, na asipokuwa makini atalia na kusaga meno, huku pia wengine wakienda viral kufuatia maneno aliyoyasema Mwijaku akidai kwamba Zuchu tayari kanasa ujauzito wa Diamond Platnumz. Sasa itakuwaje huku Zuchu mjamzito alafu Diamond Platnumz ndo kaanza mabalaa? Mambo ni mengi sana japokuwa muda hautoshi. Pole nyingi zinakwenda kwa Zuchu maana according to Mwijaku anatutonya kwamba mpaka hivi tunavyoongea Zuhura Othman wa Kopa kanasa. Anasema Zuhura Zuchu kanasa ujauzito wa Diamond Platnumz, na mambo sio mambo, mambo yamegeuka rangi. Zuchu saizi ni fulu kutapika, fulu kudekadeka. Na maybe hii ni moja ya sababu ambayo imemfanya Mama Dangote amwaccept Zuchu moja kwa moja, kwa sababu lately tumeona Mama Dangote amekuwa karibu sana na Zuchu, anamtumia vijizawadi vya hapa na pale. Ukiacha yeye kutuma vizawadi, pia Zuchu anamtumia sana Mama Dangote zawadi, lakini pia kubwa zaidi wanatembeleana sana, sio kama mwanzo ambapo tulikuwa tunasikia stori kadha wa kadha, ugomvi usoisha, kurushiana maneno, vijembe vya hapa na pale, yalikuwa mengi sana kwa social media, lakini saizi hayasikiki tena, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini sababu ya vitu kuwa hivi ambavyo vimekuwa, na mwisho wa siku imegundulika kwamba ni hichi kibendi ambacho yupo nacho Zuchu cha Simba cha Diamond Platnumz ambacho kimewafanya wawe wapole wakimsubiri mwana. Sasa Mwijaku ametutonya kuhusiana na ujauzito wa Zuchu akidai kwamba kajiingiza kwenye shimo la moto, atateseka kama baby mamas wengine. Kashia ujumbe akisema hivi: mtoto wa mwimba taarabu tayari imenasa. Swali, je, atatoa au ataweka azae?
Ila wanawake nimewanyoshea mikono aisee, sikio la kufa halisikii dawa kwa kweli. Haya, ngoja yuwasubirie ya Zamwamwa arudi ayoe msimamo wake. Pua, kipimo cha mimba kinasoma 2 baada ya siku ngapi? Anauliza Mwijaku. Lakini pia kwa caption akaongeza akisema, haya kumekucha, jana usiku mtoto furu kutapika, na kuombea kila laheri na ikawe ndoa inshallah kupitia ujauzito huo. Mwambino badilika lakini upate baraka. So Mwijaku anamhusia Diamond Platnumz kwa kumwambia kupitia huo ujauzito ambao ameupata Zuchu, anachotakiwa kufanya ni abadilike na kuwa kidume sasa, aache ku pray pray kuwachezea wanawake kwa sababu umri umekwenda na mtoto wa Kizanzibari kaamua kumpenda kinomanoma, kaamua kumridhia, kaamua kumpa kila kitu roho inapenda. Sasa yeye tu kuamua atulie naye ama aendelee kuhangaika. Simba mwenyewe anakuambia amekuwa akiwaza nini sababu mbona haoi. Anasema anachofanya ni kuepusha lawama kwa sababu anajijua kwa kuchiti hajambo. Sasa sijajua sasa kama kwa Zuchu atakuwa sawa ama ndo ataendelea kumpa matukio as usual. Lately pia watu wamekuwa wakimsema Zuchu kanenepa fulani hivi, na mwenyewe amekuwa anasema ni raha anazozipata zinamfanya ananenepa, lakini pia anasema atakwenda gym kuhakikisha anarudisha body ambayo watu wanaitaka waloizoea kutoka kwa Zuchu. Vitu vingi vinasema kwenye mitandao ya kijamii na vinaendelea kuibua stori za hapa na pale, huku pia vikifanya mambo mengi sana kuibuka. So watu wengi pia wamehoji, je, anachokisema Mwijaku ni cha kweli ama anamzuria Zuchu? Wengine wakimwambia yeye kajuaje, msemaji wa familia za watu, maana amekuwa roporopo. Wengine wakimwambia hapo mwanzo alituambia yule binti fulani hivi aliyemsema kwamba ndiye anakwenda kuolewa, vimeishia wapi? Anapenda kuyazua ya watu, alafu vitu vingi anakuwa hana uhakika na nini na nini. So kila mtu kiufupi anaongea lake kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Mwijaku. Haijathibitishwa, ni maneno tu kutoka kwa Mwijaku ambayo yameendelea kuzua gumzo, lakini pia kuibua stori za hapa na pale. Nimeona mpaka dada wa taifa amesema kabisa Mwijaku kasha yazua ya kuzuka, tunachosubiria ni kupata uhakikisho wa kile ambacho amekisema Mwijaku, ili kama kawaida waja tupate ya kusema na mwisho wa siku tuanze kumuita baby mama number 4, cause mpaka hivi sasa tunamjua Diamond Platnumz ana baby mamas watatu ambao ni maarufu na ambao wamekuwa wakiwa naye kwenye nyakati ngumu, lakini pia sometimes anapatana nao na mambo yanakuwa shwali shwalila. Juzi tu alikuwa Kenya ambako alikwenda kumuona Naseeb Junior NJ, na vitu vingi sana vikasemwa kwenye mitandao ya kijamii ambavyo viliibua stori za hapa na pale, lakini pia vikapelekea mambo kuzidi kuwa mengi, japokuwa muda ndo haukuweza kutosha hivi. Lakini pia anyway, licha vitu vyote vile kusikika kwenye mitandao ya kijamii havikumfanya Simba ama Diamond Platnumz ashindwe kuishi maisha yake. Juzi niliona huruma sana baada ya kuona watu wanamwataki Dylan, mtoto wa kwake Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, baada ya yeye Simba kuonekana akiwa so close na NJ. Watu wengi wakawa wanamwambia kwa nini hampi airtime, Dylan ambaye muda wote yupo naye Tanzania na ana prefer zaidi kuwa entertain watoto ambao wapo naye mbali. Sasa hatujui, wanakwambia mti wa nyumbani haupigwi matunda. So maybe anakutana sana na Dylan kiasi cha yeye kushindwa kumshow off kama hawa ambao anaokutana nao mara chache chache. So hatuwezi kujua bana siri za familia. Na anyway, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kuzungumzia watoto, they are out of control.
Mimi hapa nazungumzia huyu the next baby ambaye ako tumboni kwa Zuchu. Tunamsubiria kwa hamu kama zote, wale mashangazi wa DNA za macho tuanze kutoa na dauti dauti kama zote. So sijui ni nini kitakwenda kutokea, lakini tu kitu kimoja ambacho mie kwa uhakika nina uhakika nacho ni kwamba nikijua kuna lolote jipya limetokea, kiukweli sito hesitate kurejea hapa nije nikujuze pia wewe unayetakiwa kujua. Na ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, utachotakiwa kufanya mpenzi mtizamaji ni simple tu, si kingine bali ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu kwa hakika ukifanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kufanya. Kama chache nkikuaga sio mbaya. Kwa heri.